Gazeti la The Standard lasemaje? Boost for Oka as Muturi joins Alliance. Spika wa bunge Justin Muturi anasema kwamba ataungana na wana One Kenya Alliance ili kuweza kung'ang'ania nafasi hii ya uongozi, na wanasema kwamba ni kitu kizuri sana kwa One Kenya Alliance, manake wanapata boost. Boost ya nani? Boost ya spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Justin Muturi. Katika ukurasa wa 7 taarifa hizo zimechapishwa kikamilifu. Taarifa zingine sikia kwa makini. Katika ukurasa wa 4 na wa 5 ni kuhusu bill ambayo ilipitishwa bungeni, Why Uhuru Raila Bill Cuts Both Ways. Why Uhuru Raila Bill Cuts Both Ways. Unaambiwa kwamba vyama vya kisiasa vile vyama vidogo vidogo vile vinafurahi sana, manake vitakuwa vikipata mgao wa hela. Ndio kitu kikubwa ambacho kilipelekea kwa watu ama wabunge ama wajumbe kutoka kwa vyama vidogo vidogo kuweza kusupport hii bill. Manake wanajua sasa at least pia na wao watakuwa wanapata mgao wa hela, hela ambazo huwa zimetengwa pembeni, hela za vyama vya kisiasa. Ukurasa wa 4 na wa 5, soma taarifa hizo kikamilifu. Lakini katika ukurasa wa 3 nikikamilisha uchambuzi wa gazeti la The Standard, hapo pia kuna taarifa za kusisimua sana kumuhusu Dr. Leakey, najua aliyefariki hiyo siku ya Jumapili, Richard Leakey. Taarifa za kifo chake najua hadi kufikia sasa umezipokea. Dr. Richard Leakey alifariki siku ya Jumapili, lakini mambo mengi sana yamechapishwa kumuhusu. Mwanzo hakuwa anaamini kwamba Mungu yupo. Halo, kwa wale mnaoamini na tunaoamini kwamba Mungu yupo, Richard Leakey hakuwahi kuamini kwamba Mungu yupo. Alisema swala zima la ubinadamu ni evolution. Amehepa kifo mara nyingi sana. Akiwa mtoto mdogo alianguka kutoka juu ya farasi akaumia vibaya, hakufa. Akaja akapata ajali ya ndege akaumia vibaya, hakufa. Wakamkata miguu kutokana na ajali yenyewe. Unaambiwa akaja akapata tatizo la kidney, ikabidi atolewe kidney, ndugu yake akamsaidia kidney, hakufa. Alafu siku moja alipokuja akaisuta KANU, hakuelewana na ndugu yake anaitwa Philip. Ndugu yake akasema, enendeni mmwambie Richard Leakey kwamba ninataka kidney yangu.